Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula kutoka katika mtandao wa makazi. Karibu leo tena tutazame ramani ya nyumba ID 21003, 21003, nyumba ya vyumba vitatu inayotumia tofali 2112 kwenye kuta na tofali 1050 kwenye msingi pamoja na bati 81. Ni nyumba ya kawaida classical style. Ni nyumba ambayo ni ndefu kama unavyoiona hapa, imekaa kimarefu zaidi. Kwa kama una kiwanja chembamba, basi nyumba inaweza kaa ni chaguo moja hapo sahihi. Ni nyumba kama unavyoiona pale, imekaa style fulani nzuri ya kupendeza. Ni nyumba ambayo ipo cool, unaweza ukaijenga kwa ajili ya familia yako. Siku zote nakwambia jenga nyumba kama ilivyo bila kuchakachua, ili mwisho wa siku nyumba itakavyokuwa iwe kama inavyoonekana kwenye picha. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ya kuvutia. Ni nyumba ambayo kama una kiwanja cha chembamba ni moja ya nyumba ambayo itafaa zaidi. Sijajua wewe binafsi kwenye hii nyumba umependa kitu gani? Kipi ambacho kimekuvutia? Hebu niambie chini kwenye comment hapo. Sasa tuone nyumba jinsi ilivyo, ramani yake. Ramani yake imekaa namna hii. Hapa ni front veranda, ambayo front veranda tuiona ndio hii hapa. Hii front veranda tuiona hapa ndio kwenye ramani ni hapa. Front veranda unaingia hapa ni sitting room, then unakuja hapa ni dining, ambapo dining ni eneo kwa hiki sehemu kijitokeza, hii ni dining. Alafu hapa ni mlango wa jikoni, tutaenda kuona huu mlango wa jikoni hapa ambao kwetu means hapa ni dining, alafu hapa ni mlango wa jikoni. Kwa hiyo kuna dining, ukipita hapa ni jiko, alafu hapa kuna store, alafu hapa mlango wa jikoni tulioangalia pale. Then ukija hapa kuna corridor, kuna chumba cha kwanza single, kuna chumba cha pili single, kuna chumba cha tatu ambacho kina choo ndani, lakini pia kuna choo cha public kiko pale. Kwa hiyo ni nyumba ya vyumba 1, 2, 3. Ni nyumba ya vyumba vitatu. Ni nyumba ambayo inahitaji kiwanja chako kisipungue urefu wa mita 18.9 na upana wa mita 13.9. Kwa hiyo upana wako wa kiwanja usipungue mita 13.9 na upana usipungue mita 13.9 kiwanja na urefu usipungue mita 18.9. Lakini pia ukubwa wa kiwanja usipungue square mita 295. Lakini kama unataka kupata kiwanja cha kujitosheleza kikubwa cha kujiachia, basi kiwanja chako kisipungue square mita 472 kiwanja cha kujiachia. Je, hii nyumba ina ukubwa kiasi gani? Hii nyumba ina marefu ya mita 14.4 kwa mapana ya mita 9.4. Kwa urefu wa mita 14.4 na mapana ya mita 9.4 pamoja na jumla ya square mita 118. Inatumia tofali 1050 kwenye msingi na tofali 2112 kwenye kuta pamoja na bati 81. Hizi tofali ni tofali za bloku za inchi 6, lakini bati ni bati zile za futi 10. Sasa tumeweza kuangalia jinsi nyumba ilivyo. Ni nyumba ambayo ni nzuri, ndefu. Sasa tuangalie, je, hii nyumba inahitaji fedha kiasi gani kuweza kujenga? Kwa hiyo ukija hapa kwenye kuna menu iko pembeni hapa kwenye kila ramani ambayo utafungua imeandikwa shortcuts. Unakuja hapa kwenye cost estimate, ukibonya pale itakupeleka sehemu ambayo pana hiyo inapoonyesha kwamba nyumba ina gharama gani. Kuna calculator pale. Sasa haya ni makisio ya vifaa plus ufundi. Sasa jumla ya vifaa plus ufundi kwa kujenga msingi ni dola 3400, utaibadilisha kuwa katika fedha yako. Kuta ni dola 2300, zege ni dola 1600, paa ni dola 4500. Ukijenga msingi, kuta, zege, paa, umejenga boma. Sasa msingi, kuta, zege, paa, umejenga boma, lakini jumla vinagharimu shilingi ngapi hizi? Boma lako linagharimu dola 12,000, ambazo hizi sana Tanzania shilingi ngapi? Hizi ni sawa sana Tanzania shilingi milioni 28. Kwa hiyo ukiwa na milioni 28, plus or minus 25, 30 hapo, 31 inategemeana. Hiyo ni average. Utaweza kujenga boma la hii nyumba ambazo hizi ni sawa sawa na Tanzania shilingi hizo dola 12,000 ni sawa na Tanzania shilingi milioni 28, au ni sawa sawa na Kenya shilingi milioni 1,300,000, Uganda shilingi milioni 42, Rwanda franc milioni 11, Burundi yani franc milioni 24, Congolese franc milioni 23, Ghanaian cedi ni 72,000, Nigerian naira milioni 4,900,000, South African rand Ni 176,000, landi 176,000. Ukikopa benki pesa uilipe kwa muda wa miaka 15 kwa riba ya 13%, basi inabidi mshahara wako usipungue dola 435 kwa kila mwezi, na kila mwezi utakuwa na kukata dola 145 kwa muda wa miaka 20. Lakini kama upendi kukopa, hii hela ni sawa sana Tanzania shilingi ngapi? Mshahara wako unabidi usiwe umepungua 1,010,000, na kila mwezi utakuwa na kukata 336,000. Lakini pia kwa mwenzangu na mimi ambao nataka ujasiriamali, unasema no, mimi hii hela nitafanya kilimo. Ukilima maharage kwa muda wa misimu mitatu, basi inabidi ulime maharage ekari 7 kwa kila msimu, kwa kila msimu katika misimu mitatu, ili mwisho wa siku at the end faida yako uje kupata hizi dola 12,000. Au kama utafuga kuku, ukafuga kuku wa mayai kwa muda wa misimu miwili, basi kila msimu ufuge kuku 235. Au ni kama ni kuku wa nyama kwa muda wa misimu 7, kila msimu ufuge kuku 2200 kwa misimu 7. Faida yake utaweza kupata hii dola 12,000 ambayo utatumia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Sasa tumeweza kuangalia makisio ya gharama. Uweze kuona makisio ya gharama ambako umejiunga wanachama katika website ya Makazi. Njoo kwenye website ya Makazi, sehemu yote ambayo umeandika membership, bonya pale uweze kuona makisio ya gharama. Lakini pia tuangalie pia roughly gharama ya kujenga msingi. Msingi sasa, gharama ya kumlipa fundi kujenga msingi. Sasa msingi, ambapo kwenye msingi hapa tunazungumzia kwamba utachimba mtaro wako, utamwaga zege la kwenye footing la kwenye mtaro, lakini pia utajenga kuta kwenye msingi, utamwaga kifusi, utashindilia, utapanga mawe, utaweka na utamwaga na lile jamvi la juu la zege, ambapo pia pamoja na kumwaga dawa ya mchwa, kuweka nylon lile pale la DPM, ni pamoja na kufanya setting out. Jumla gharama ya kumlipa fundi ni dola 677. Average ni dola 677. Inaweza ikapanda ikaenda mpaka dola 903 au ikashuka mpaka dola 542 kutegemea na aina ya fundi. So sisi tumeweka fundi yule wa kawaida, yani average ni dola 677. Hiyo ni gharama ya kumlipa fundi, ambayo hii ni sasa na Tanzania shilingi kama 1,500,000. Hiyo ni gharama ya ufundi. Unaweza kuja kuangalia pia hata gharama ya kujenga kuta. Kujenga kuta itategemeana, kujenga kuta zege itakuwa ni around dola 900, 762, ambayo ni sasa na Tanzania shilingi 1,700,000. Inaweza ikapanda au ikashuka kutegemeana na fundi wako. Kwa hiyo njoo kwenye website ya Makazi, viko vitu vingi, siwezi kuvielezea vitu vyote hapa. Njoo kwenye website ya Makazi ujifunze, njoo ununue ramani ya ID, ramani ya nyumba ID 21003, ulipia kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Mastercard, American Express au Visa, popote pale ulipo duniani, ramani yako unaipata ni ndani ya masaa 24. Jenga nyumba kama ilivyo, usichakachue. Ujenzi ni gharama, hicho ni kitu cha muhimu. Ukishajua hivyo hapo, basi jipange uweze kujenga nyumba uweze kuifurahia. Nashukuru kwa kunisikiliza. Karibu kwa maswali kwenye komenti hapo chini.